Itisha kikao kwa ajili ya kuja kukutoa unyonge wa kimaisha. Na najua tangu wazazi wako watangulie kwenye ile ajali ya gulio, haiwi sababu ya wewe kuwa mnyonge kwa muda mrefu.
Siri nzito, siri nzito, siri nzito, siri nzito.
Kwa sababu wewe sio wa kwanza. Umeona? Na nimeahidi kuwa nitakusimamia kwa kila kitu na utasoma chini yetu sisi. Mimi ndo mjomba wako na huyu ndo shangazi yako. Kwa hiyo baada ya kupata hizo ripoti nimeona siwezi kukaa kinyonge na nisiteketeze kizazi. Kwa hiyo utakuwepo hapa, ondoa wasiwasi kabisa.
Habari yako?
Salama ndugu yangu.
Vipi, mbona kimya? Nategemea utanitafuta katika simu, sioni kimya. Vipi, una mpango gani kuhusu kodi yangu?
Bwana ndugu yangu, naomba kidogo univumilie, maana kuna mambo kidogo mwezi huu unajua yameingiliana, kwa hiyo nikashindwa kukucheki ndugu yangu.
Nikuvumilie kitu gani? Miezi mingapi hapo umekaa bure?
Nashukuru sana mjomba. Nashukuru. Maana hapa nilikuwa sijui hata naanzia wapi na malizia wapi. Maanake nishakuwa yatima. Kwa hiyo nashukuru sana mjomba wangu.
Basi ondoa shaka, kuwa huru. Wewe ni mwanetu.
Ni kweli mwanangu, kama alivyosema mjomba wako, sawa. Na mimi ndio shangazi yako na nafahamu fika ni kaka, mimi na kakaangu wote tu ni baba mmoja mama mmoja, sawa. Mimi ndio shangazi yako, wala usijali kuhusu hilo, sawa. Usiwaze mwanangu, utaishi hapa kwa amani na upendo kama alivyokuahidi mjomba wako. Utasoma kila kitu unachokitaka utakufanyia.
Huna uwezo wa kulipa kodi hapa. Ni bora uondoke ukakae kwa mashikaji zako kule. Hii nyumba mimi ndo ninaitegemea. Wewe unaona huna uwezo, unaondoka zako kuliko kukaa hapa kuendelea kunicheleweshea mimi muda.
Mwezi huu na hakika ya kukupa hela yako ndugu yangu.
Mwezi upi? Huu ndo mwisho wa mwezi huu. Wewe unasemea mwezi gani? Huu mwezi ndo mwisho umefika. Bwana nisikia bwana. Mimi nitakapokuja hapa nachotaka mimi ni kodi yangu tu na si kingine.
Habari yako ndugu?
Salama, vipi hali?
Ah, safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Ah, samani. Unajua nilipita pale nikasikia kama maneno mazungumzo fulani hivi ya kuhusu masuala ya kodi sijui.
Ndio.
Kwani ni mpangaji wako yule?
Yule ni mpangaji wangu. Ni mpangaji wangu na hivi nilifata kodi, lakini yule bwana msumbufu kweli kweli, yani msumbufu kweli kweli. Hivi kila nikienda yeye hela hana. Yani hakuna mpangaji wangu msumbufu kama yule bwana. Hivi nataka nimtimue. Aondoke kabisa. Nimechoka kila siku kuja kubishana mimi na yeye, nyumba yangu, lakini msumbufu yeye.
Sawa sawa. Wala hujakosea. Hata hivyo mimi hapa ni mwenyewe nilikuwa natafuta chumba kwa sababu kule ninapokaa kule naona ile nyumba inataka kuuzwa.
Ndio.
Kwa hiyo wameniambia nijipange. Kwa hiyo kama itawezekana basi.
Yule jamaa kanipa mwezi mmoja. Ila usijali kwa sababu mwezi mmoja kama atakuwa hana kodi basi ataondoka. Nipe namba zako, lolote takalotokea mimi nitakujulisha.
Sasa utafanya jambo la maana kwa kweli.
Wala hata usijali ndugu yangu.
Maana
Chumba, kuhusu chumba tu usijali.
watu kama hawa sumbufu, fukuza.
Mimi najua yule hela kunilipa hana yule.
Wanakupotezea muda tu. Umeona sasa?
Hii hapa.
Hizi nyumba zimetengenezwa kwa ajili yetu sisi wenye pesa zetu bwana.
Lakini yule bwana amekuwa msumbufu kila ninapoenda yeye hana shida, simuishi yule jamaa.
Basi sawa.
Basi haina shida.
Pamoja tutawasiliana basi.
Shukrani. Haina shida, chumba umepata.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Usijali.
Haya, poa.
Haya.
Mjukuu wangu Mudi, leo mimi nimekuita hapa, nataka nikueleze yenye maana. Mjukuu wangu, hii dunia tunapita, Kutangulia kwa mama yako, hiyo ndiyo mwanzo wa safari yake. Yeye ametangulia na sisi tutafata. Mama yako alikuficha siri kubwa sana mpaka umefikia umri huo, haujaijua siri ya kifo ya mama yako. Alikuficha, alikuwa na lengo zuri. Nakupa barua hii uisome kwa makini sana.
Ukishuka rangi tatu, nenda katika kituo cha magari yanayokwenda Kariakoo. Shuka kituo kinachoitwa Kaziziali. Ukifika hapo uliza uwanja wa Sifa, na ukifika hapo uliza kesi ya Hekima. Muulizie mtu mmoja anaitwa Mutambo, ni maarufu kwa kuchimba visima. Ukimpata huyo, basi utakuwa umempata baba yako Muhammad Rajabu Mnette. Safari njema mwanangu.
Huyo baba yako ukimpata, siri ya kifo cha mama yako atakwambia chote. Nikutakie safari njema.
Na maana mlango kafunga na simu yangu hapokei. Na maana simu yangu mimi hapokei, si ndio? Na maana mimi anijui mimi ni nani eh? Subiri, nitamuonyesha. Na huo ndio ujinga kupangisha mijitu ambayo inasumbua kulipa kodi. Na humu ndani kama ana kodi anahama humu. Yaani sihitaji tena mpangaji kama huyu. Mpangaji gani huyu? Leo anahama humu kama hana hela, leo anahama. Anaondoka kabisa leo. Muda wote napiga simu apokei, mlango kafunga. Ina maana mpango gani na kodi yangu? Mbona kama chaneli yangu imekamata kitu? Mimi ni mtu mzima ujue. We kijana, naomba jitokeze haraka sana. Na kuona hapo ulipojificha hapo, naomba utoke haraka sana.
He. Anaongea na mimi.
Wewe uliojificha hapo nyuma mnazi, naomba ujitokeze.
He. Kumbe anaongea na mimi.
Na kupigia simu zangu pokei, kumbe unanikimbia, si ndio?
Du.
Njoo hapa.
Shaisha tayari.
Unanikimbia, si ndio?
Habari yako?
Sihitaji salamu na wewe. Kama salamu nishasalimiana na watu kibao kwa nyuma. Sihitaji tena salamu na wewe. Nimekuja kuchukua kodi yangu, umenikimbia. Umenikimbia pale, umeenda kujificha pale. Sisi ni watu wazima, hatukimbiwi kama unavyofikiria wewe. Ninachotaka ni kodi yangu tu.
Naomba unisamehe. Mimi nilipata msiba kule, dadangu amekufa, kwa hiyo Zile hela nilipozipata nimeenda kupeleka katika mazishi kakaangu.
Dadako mimi ananihusu nini mimi? Mimi dadako anihusu chochote. Mimi nachotaka mimi kodi yangu tu. Sitaki kingine. Nachotaka mimi kodi yangu. Utondoke. Bwana ndugu yangu.
Naam, naam.
Nyumba nishakukabidhi tayari. Pale ndo chumba chako kile. Kama nilivyokuambia yule jamaa alikuwa alipi kodi, nimemfukuza na kuna baadhi ya vyombo kaviacha mule. Utatumia tumia, haina shida.
Oh, sawa sawa. Tupo pamoja ndugu yangu.
Wala haina shida.
Kwa hiyo
Kikubwa tu usiwe msumbufu kama yule jamaa.
kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Kwanza mimi sipendi kabisa ni kusumbuana sumbuana, si unajua tena.
Ndio. Unapokaa na watu vizuri naye unajenga kitu fulani. Lakini unapokaa na watu vibaya, basi hata yule mtu alokabidhi kile kitu naye hatokuamini. Ukiwa muongo muongo hakuamini, na hata ukiwa unafanya vitu vya ajabu, basi na imani hata vitu vingi vizuri vitakupita. Lakini kama unakaa na watu vizuri, wewe mwenyewe utafurahi.
Nitaenjoy.
Utaenjoy vizuri kabisa.
Kwa kweli nashukuru sana ndugu yangu.
Ndio.
Na mimi nakuahidi nitakuwa nakulipa kwa wakati.
Basi haina shida.
Kabisa. Kuwa na amani, usiwe na wasiwasi kabisa.
Kaka, usiniangushe basi katika ile swali nilokuambia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na nakuahidi nitakupa huo msingi. Wala usiwe na wasiwasi. Unajua mdogo wangu, kitu kimoja, angalia sana hawa watu ambao unao hapa wewe kazi. Kuna wengine hawana chochote, wanataka kukuharibia tu mdogo wangu. Kwa hiyo kuwa makini sana. Sawa, kama hivi wamekufilisi una lolote, eh? Uone kwamba wamekutia hasara kubwa.
Wamenitia maana kukopesha kopesha napo kulipa ndio hivyo shida. Mpaka mtaji wote umeshaisha.
Pole sana. Ila ondoa shaka kuhusu hilo. Sawa?
Sawa kakaangu, nakutemegea basi usiniangushe.
Sawa sawa. Mimi nitakupa hela. Usio na wasiwasi.
Ah kakaangu.
Basi poa. Safari njema.
Oh,
Kikoti Music.
Oh, siri siri nzito.
Kaka!
Najma. Mdogo wangu. Najma. Najma. Najma mdogo wangu. Najma. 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 Najma mdogo wangu.
Naendelea vizuri.
Pole.
Shapoa.
Na eh. Tuangalie hapa eh. Pole. Utajisikia vizuri eh? Na sawa.
Oh,
Kikoti Music.
Oh, siri siri nzito.
Vipi mdogo wangu, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Mungu atakusaidia tu.
Sawa kakaangu.
Ila ngoja tusubiri majibu kwanza kutoka kwa dokta, sawa? Ehe, tukishapata majibu naamini majibu yatakuwa ni mazuri.
Tunaondoka kaka eh?
Tunaweza tukaondoka, wala usio na wasiwasi mdogo wangu.
Haya, mimi sitaki kubaki hapa kaka.
Hamna, usijali kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe. Naamini kwa hali hiyo tunaweza tukaondoka tu.
Sawa kakaangu.
Ah, basi subiri kidogo.
Haya.
Halo. Za saizi mamdogo. Salama tu za huko. Hali ya mgonjwa bwana kwa kweli kidogo inaridhisha. Anaendelea vizuri, nashukuru Mungu. Nipo hapa hospitali, kwa hiyo hapa nasubiria tu majibu kutoka kwa dokta. Kama inawezekana niweze kuondoka naye. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mungu atazidi kumpa wepesi. Basi sawa, haina shida. Nitamfikishia salamu. Basi sawa dadangu, haina shida. Sawa. Haya.
Majibu tayari.
Sawa sawa.
Tumempima, inaonekana hana shida yoyote. Presha yake ilipanda, ndio maana binti aliondoka.
Sawa dokta.
Poleni sana.
Asante dokta.
Pole binti.
Asante sana dokta.
Sasa hivi unaendelea vizuri?
Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Pole.
Asante sana dokta.
Haina shida.
Basi sawa dokta. Nikutakie kazi njema.
Haina shida, shukrani sana. Pole binti.
Asante dokta.
Asante.
Akijisikia chochote aje.
Sawa, tunashukuru.
Haina shida.
Karibu bwana. Karibu sana.
Asante.
Karibu bwana. Karibu kaya.
Sasa niambie ndugu yangu.
Fresh vipi ndugu?
Mambo anasemaje?
Fresh kama kawaida.
Mgonjwa pole. Vipi ndugu yangu? Niambie ndugu yangu.
Fresh.
Poleni sana.
Ndio hivyo ndugu yangu kama unavyoona. Maana sasa hivi nimekuwa sina hata raha wala amani katika moyo wangu.
Da, tatizo nini kubwa hasa?
Kwa kweli huyu bwana ana tatizo la kuanguka anguka mara kwa mara. Na nimejaribu kumpeleka hospitali, kila wakimpima hawajui tatizo ni nini.
Okay. Ndio. Da.
Umeona?
Aise.
Sasa kinachonichanganya zaidi huwa ile hali inamrudia mara kwa mara. Akirudi muda mwingine anakuwa afadhali kidogo, muda mwingine ndo vile. Kwa hiyo nimevurugwa ndugu yangu. Sielewi hata naanzia wapi na malizia wapi.
Aise, poleni sana. Mgonjwa, pole sana dadangu.
Asante, shapoa.
Mungu atakujalia utapona, sawa?
Haya.
Unajua kitu Kinazi? Huu ugonjwa nimesikia walikuwa wanaita kifafa. Ni ugonjwa ambao unaweza kumpata mgonjwa sehemu yote ile. Kwa hiyo ni ugonjwa hatari sana.
We.
Kwa hiyo kwa sababu upo unamuuguza mgonjwa, basi ni muhimu sana kuwa naye karibu kila muda. Mungu atamjalia atapona.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Ni kweli. Basi bwana Kinazi, mimi nilikuja tu mara moja kuangalia hali ya mgonjwa inaendeleaje. Mimi nafikiri mimi ndo napanda zangu kule dukani.
Okay.
Dukani wale kidogo tuangalie.
Hapa tukaweza kumsaidia mgonjwa hapa. Ndugu yangu, naomba kikufae mchana kidogo kwa mgonjwa.
Bwana Mwenyezi Mungu akujalie upate zaidi ya hiki ndugu yangu. Nashukuru sana.
Usijali, tuko pamoja.
Maana nilikuwa sina chochote hapa nilipo, mfukoni nimeishiwa
Najua kipindi kikifika cha kumsimamia mgonjwa lazima mfuko unakuwa mweupe.
sana ndugu yangu. Wewe acha tu kwa sababu mambo mengi yamekwama.
Ni kweli kabisa. Basi ndugu yangu, naomba nikuache. Mgonjwa, naomba ugua pole dadangu. Nafikiri mchana Mungu akijalia anaweza kutupatia matunda kidogo. Sawa. Sasa mwanangu, au sio?
Ndugu yangu, safari njema.
Basi haina noma ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Mnaendeleaje?
Kidogo afadhali, kidogo sio afadhali.
So afadhali kivipi tena?
Ndugu yangu, hapa nilipo nina matatizo makubwa sana.
Ah, umeanza. Ndio yale yale ya yule mwenzio yule nilomfukuza hapa. Ni kwa sababu gani ikifika mwisho wa mwezi mnakuwa sumbufu wa kulipa kodi, eh? Jamani, ama tatizo yanakuja mwisho wa mwezi.
Hapana ndugu yangu, matatizo yangu mimi sio kama yanakuja mwisho wa mwezi. Ina maana kwamba mimi sikulipagi mwezi unapofika. Sinakupa pesa yako. Ila matatizo niliyokuwa nayo mimi ni kuhusu mdogo wangu.
Kapatwa na nini?
Mdogo wangu alianguka ghafla tu, na sijui tatizo ni nini mpaka dakika hii. Nimejaribu kuzunguka kote, hospitali zote, kila daktari ananiambia kwamba haoni tatizo, kila wakimpima hawaoni tatizo. Sasa kwa kweli nachanganyikiwa ndugu yangu, nachanganyikiwa kabisa, sielewi hata nafanyeje.
Umesema ameanguka ghafla.
Ghafla tu kaanguka, Nikimwamsha amki, kila nikimwamsha amki, mwisho wa siku nikampeleka hospitali.
Na mlivyoenda hospitali wamesemaje?
Nilivyompeleka hospitali, madaktari walivyompima wamesema kwamba hana tatizo lolote.
Sasa sikia nikwambie ndugu yangu. Mimi pia ni mtaalamu.
Mtaalamu?
Ndio, mimi ni mtaalamu.
Wewe ni mtaalamu kivipi?
Mimi ni mtaalamu, huwa natibu matatizo mengi tu. Hata hilo la mdogo wako vile vile naweza kulitibu na akapona. Ndio. Sikuwahi kukuambia kwa sababu haikuwa rahisi kukuambia haraka haraka. Ila leo hii nakwambia kutokana na matatizo uliyopata ndio nakwambia kwa mimi ni pia ni mtaalamu. Hata wewe mdogo wako naweza nikamtibia.
Sasa kama wewe ni mtaalamu, kwa nini usinisaidie ndugu yangu? Naomba nisaidie mdogo wangu apone.
Punguza pressure. Usiwe na wasiwasi, mdogo wako atapona, atakuwa sawa. Tatizo hilo huwezi kwenda hospitali likatibika. Ndio maana mlivyoenda hospitali halikuonekana. Hilo tatizo linashughulikiwa na wataalamu. Sio kila gonjwa ni lazima ufike hospitali. Magonjwa mengine mnaangalia na njia za pembeni. Sijui umenielewa hapo.
Hapo sasa nimekuelewa.
Ehe, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kama utojali, utamleta mdogo wako nitamtibia.
Tashukuru sana ndugu yangu.
Osiri, siri nzito.
Oh, masongera koza kwa muganga oh. Ai pamoja dire dawa oh, masongera masongera. Ah! Kinazi.
Naam.
Matatizo yake yamekwisha.
Sawa.
Yanakwisha sasa hivi.
Nitashukuru sana mganga.
Mwinue kidogo. Oh, masongera koza kwa muganga. Epa dawa mwapata. Oh, epa madawa mwapata. Epa dawa mwapata. Epa dawa mwezi sola dawa. Epa dawa mwapata. Oh, mganga mganga. Huyo ndo mganga wa tai. Oh, mganga mganga. Huyo ndo mganga wa tai. Oh, mganga mganga. Huyo ndo mganga wa tai. Oh, mganga.
Oh, huyu muganga. Oh, huyu muganga. Oh, huyu muganga wa tai. Mwinue kidogo. Oh, dawa tenda kazi. Oh, dawa tenda kazi. Epa hizi kuduma dawa. Oh, hapa hizi kuduma dawa. Dawa tenda kazi. Oh, epa hizi kuduma dawa. Agonjwa takile kukamya. Oh, apendile kuduma dawa. Hii hapa takile kukamya. Oh. Nakupa dawa hizi. Naomba uzingatie masharti nitakayokupa. Masharti yangu sio magumu sana. Kama utakuwa nao makini, basi haitachukua raundi, atapona na halitamsumbua tena tatizo hili.
Sawa mganga.
Kama utakuwa makini, halitomsumbua tena, halirudi tena, nitakuwa tumelikomesha tatizo hili.
Na kuahidi mganga, nitakuwa makini sana.
Asante. Nakupa maji haya. Haya maji ataoga mara tatu kwa siku. Namaanisha asubuhi, mchana na jioni. Atapasha maji ya vuguvugu asiyo ya moto sana. Pia atachanganya na hii dawa. Hakikisha unapima katika hichi kizibu. Ndivyo anaweka ndani ya siku 6. Kamata hii.
Sawa.
Usiogope, kamata.
Ah, sawa mganga.
Nakupa na hii nyingine. Hii itakuwa nakunywa katika chai. Anapima katika kizibu kidogo hichi. Anaweka katika chai anakunywa. Baada ya hapo, ahifadhi sehemu salama, kwa sababu ni hatari sana kwa watoto kuchezea. Na awe makini kufuatilia dozi, asije kaacha mpaka pale dawa zitakapoisha. Kamata hii.
Sawa.
Oh, Masongela we. Oh, Masongela we. Oh, oh, Masongela we. Oh, Masongela we. Mimi nimemaliza. Kuwa makini na maagizo nilokupa.
Sawa mganga.
Fanya kama nilivyokuagiza.
Nashukuru sana.
Asante. Oh, karibuni.
Sasa mganga,
Oh, Masongela we.
sadaka yangu ni hii.
Weka hapa chini. Oh, Masongela we. Usiogope. Weka. Nashukuruni sana, karibuni.
Tunaruhusiwa kwenda?
Mnaruhusiwa kwenda.
Asante sana. Najma, njoo mdogo wangu. Nimeshakuandalia maji ya kuoga, sawa? Na nimeshaweka dawa. Kwa hiyo ikifika jioni unafanya kama nilivyofanya mimi, unaweka kimfuniko hiki kimoja, sawa? Ukishatia unamimina kwenye maji, unaenda kuoga. Naomba zingatia hilo.
Sawa kaka.
Maji haya hapa, chukua naenda kaoga.
Be kaka.
Kabla hujaingia ndani naomba kaa kwanza mama. Nadhani kwamba zoezi la kwanza limeisha. So limeisha kwa siku zote, limeisha leo tu. Siku zote, siku zingine unaendelea. Sawa? Sasa kuna dawa moja hii imebaki. Hii dawa hii unatakiwa asubuhi ukiamka, unapoandaa chai, unachukua hii dawa unanyunyuzia katika chai. Sijui unanielewa? Alafu unakunywa kila asubuhi kifuniko kimoja. Hakikisha hichi kifuniko unaweka inajaa, alafu unamimina katika chai unakunywa. Sawa?
Sawa kaka, nikuelewa.
Kwa hiyo zingatia hayo. Mimi naamini utapona tu.
Haya kakaangu, asante.
Sawa? Usijali kuhusu hilo. Mimi nimekusimamia mpaka hapa, acha mimi niende. Ubaki salama mdogo wangu, sawa?
Haya kakaangu, na ufike salama.
Haya, Mungu atakusaidia bwana, utapona.
Haya, asante kaka.
Haya, sawa.
Hivi wewe kakaangu una akili wewe? Nakuuliza una akili? Unaamua kumwachia huyo baba mwenye nyumba vyombo vyangu. Unajua thamani ya vyombo vyangu au? Unavijua nakuuliza?
Sasa dada, mimi ningefanyaje? Pale yenyewe alikuja kunichukua nikanichukua wangu yani.
Kwa hiyo wewe unamwogopa baba mwenye nyumba au?
Hi, wewe unaongea tu. Mimi nilikaa nyuma ya mnazi. Hata sijui kana unaje yani. Nashangaa tu mtu ananitaja jina. Toka kwa nyuma, toka yani katoka kwa nyuma ya mnazi, yani mpaka mimi nikashtuka yani.
Sasa nasema hivi, ngoja nije hajanijua akili yangu. Na atanijua mimi ni nani. Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Za saa hizi.
Safi, vipi?
Bila shaka wewe ndo mwenye hichi chumba.
Ndo mimi ndio.
Hicho chumba kilikuwa cha kwangu. Na nilimwachia mdogo wangu akakaa hapa, nikamwachia na vyombo vyangu. Sasa nasikia kwamba baba mwenye nyumba kaja akachukua vyombo vya mdogo wangu kakupatia wewe na kakuingiza kwenye hichi chumba unakaa wewe. Sasa nachotaka, naomba vyombo vyangu, sitaki maneno mengi. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Ila sasa hebu jaribu kuwa mstaarabu basi.
Ustaarabu gani unaotaka kakangu?
Naomba nisikilize. Nimekusikiliza vizuri, umeongea vizuri, umemaliza. Na mimi naomba unisikilize. Sawa? Unijui, sikujui. Sawa? Hivyo vyombo mlikabidhiana wewe na mwenye nyumba, sio mimi. Kwa hiyo ninachokuomba kiustaarabu tu dadangu, naomba mfate mwenye nyumba umwambie maswala yako wewe. Lakini haya ambayo unaniambia mimi sasa hivi siyajui. Na mimi siwezi nikakupa vyombo wewe bila idhini ya mwenye nyumba, kwa sababu vyombo amenikabidhi mwenye nyumba. Sijui umenielewa vizuri dadangu?
Unasikia? Mimi siwezi kukuvumilia eti nimvumilie baba mwenye nyumba aje na vyombo ni vya kwangu. Sijui unanielewa?
Kukuelewa nimekuelewa, lakini mimi siwezi nikatoa vyombo kukupa wewe.
Unasemaje wewe? Hivi unanijua? Unanijua nakwambia wewe unanijua?
Ah, dada.
Eh?
Mwache. Mnakuja kwa sababu gani?
Kwa hiyo na umefurahia sana vyombo vyangu kukaa kwa huyu kaka au?
Sio kufurahi ndio kuja kwenye nyumba za watu kama hivi, nyumba za watu kuanzisha ugomvi ndio nini sasa dada kama hivi?
Nimekwambia hivi na wewe unafurahia. Sasa kama unafurahia kwa nini ulikuja kuniambia kwamba baba mwenye nyumba akakutoa vyombo akampatia huyu kaka?
Sasa ndio nani kwa mimi ndo ndugu yangu uliobakia, lazima nije kuelezea shida zangu.
Sasa kama unakuja kunielezea kwa nini unakuja kumtetea huyu sasa?
Ndio sio kuja kuanzisha ugomvi kwenye nyumba za watu dada.
Sasa unasikia? Kwa taarifa yako, unachotaka vyombo vyangu. Na sijali kama wewe ni kakaangu wala kama ni mdogo wangu, unachotaka vyombo vyangu. Sijui unanielewa?
Ndugu yangu nimekuita. Kuita kwangu bwana, kuna matatizo yametokea. Kuna dada mmoja amekuja hapa, mimi simfahamu.
Amekuja hapa anadai kwamba alikuwa anakaa katika kile chumba ambacho ninachoishi mimi.
Ndio.
Umeona? Na akaongea vitu vingi sana. Anadai kwamba kuna vyombo sijui ambavyo alimwachia mdogo wake ambavyo vile ulivyonipa wewe. Kiukweli kanilazimisha sana nimpe.
Ndio.
Alikuwa anavihitaji, lakini mimi sijaweza kumpa vile vyombo. Kiukweli kanitukana sana.
Sasa sikia nikwambie. Hivyo vitu nimekabidhi mimi.
Ndio.
Na mimi ndo mwenye nyumba yako. Asije kakusumbua mtu yoyote yule. Kwanza Kinazi umezingua sana, mimi wangefika hapa mimi ungenipigia simu, mimi ningefika hapa. Kwa sababu ile yenyewe mimi hawajanipa. Kwa hiyo wanapokuja kudai hivyo vyombo na mama wataka nisipate chochote kabisa. Kwa hiyo mimi kupata vyangu hivyo vyombo na fidia ile hela yangu, japo havijafikia kwa hela yangu na wadai. Lakini kidogo afadhali kuliko kukosa kabisa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo siku nyingine kwanza wakija hapa nipigie simu, afu mimi nitakuja kuonana nao hapa. Kwa sababu naona wanatafuta mengine sasa.
Yaani nitamani nifanye hivyo, lakini sasa nikiangalia simu yangu ilikuwa haina charge.
Namba yangu unao, ungenibipu mimi nakupigia. Wewe ni bipu tu au nitumie SMS bwana, wamefika hapa, mimi ningekuja hapa. Yaani ningeanzisha timbwili hapa. Unajua ningeanzisha timbwili hapa? Mimi hela wangetoa. Vyombo wangevipata lakini hela wangeitoa. Sababu mimi nimewachia hela yangu wale. Ni maana ndio nimekatazia hivi vyombo ili nifidie ile hela. Sijui umenielewa.
Aha. Na ndio maana akaja speed speed sana.
Ah, shenzi tu achana nao wana wewe, achana. Mimi ndio nilokabidhi hivyo vyombo. Usivitoe, tumia vyombo tena kuwa na amani, asikusumbue mtu yoyote yule. Sijui umenielewa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Basi hilo limeisha. Si ndio hilo tu?
Haina shida ndugu yangu, ni hilo tu.
Basi sawa, wacha mimi niende.
Poa, karibu sana.
Asante.
Vipi? Safi kwema. Fresh za huko.
Fresh.
Habari yako sasa?
Salama sijui.
Safi. Vipi bwana?
Oh. Kakaangu.
Kaka, asante kwa kunifahamisha.
Hajaoa sema hajaojea ukishinda, achana naye.
Acha mambo yako wewe.
Dume zima hujaoa mpaka leo.
Vipi mdogo wangu, mbona tuonani?
Ah, mimi nipo brother.
Umekaa kimya sana, hata simu rafiki yangu. Eh?
Si unajua mdogo wako ugaigai mwingi ko. Nyumbani pale bi mkubwa kaamua kazingua zingua nini kaamua kidogo nijikatae.
Sema sio maisha hayo. Natakiwa tuwasiliane. Hivi una habari kama ndugu yako Najma anaumwa?
Najma.
Najma huyo wewe unamjua wewe. Alizidiwa vibaya mno. Hivi mimi ndo nimehangaika kumpeleka hospitali. Nimeenda kila hospitali, tatizo halionekani. Bahati nzuri kidogo nikaenda kwa mtaalamu. Ndo saizi kapewa dawa anatumia tumia kidogo afadhali. Yupo nyumbani pale amelala tu.
Tatizo lako brother unitafuti. Ila fresh mimi nitatibuka huko nyumbani.
Poa, haina noma. Nenda utamkuta kule. Sawa? Mimi naelekea zangu juu.
Basi poa.
Fresh. Poa.
Nyama.
Poa.
Vipi sasa?
Oh, mdogo wangu vipi?
Niko poa, hivi ndio nilikuwa nakuja nyumbani nikuone.
Wewe acha tu mdogo wangu, nilikuwa naumwa.
Pole sana na pia nisamehe kwa sababu nilikuwa sijui chochote. Hivi nimekutana na blaza hapo Kinazi, amenichana makavu, hivi ndo nikasema ngoja nije nikuone kabisa.
Aya, usijali, hapa ndo nilikuwa namsindikiza shoga yangu huyu. Shoga yangu, huyu mdogo wangu baada ya kakangu yule Kinazi, nafuata mimi. Baada ya mimi ndo huyu mdogo wangu anaitwa Love. Ila tunapenda kutumia jina la Papi Papi.
Wow, nimefurahi kufahamu.
Aya, ndo nilikuwa namsindikiza rafiki yangu. Aya, baadaye shoga yangu, acha niondoke na ndugu zangu. Si unajua mkuja kuniona.
Bye.
Poa, tutawasiliana baadaye.
Nyumbani.
Asante sister.
Mimi nikachukua mkeka tuje tukae.
Mkeka nini sister? Hapa hapa panatosha.
Kweli mtakaa hapa?
Panatosha bwana.
Haya, karibuni.
We baba we. Afadhali nilivyokuwa nasubiri. Za saa hizi.
Salama.
Afadhali hata nilivyokuona. Nimeenda nyumbani kwako kote nimekutafuta umekosa. Sasa kaka, kilichonileta hapa, nimepata habari umemfukuza mdogo wangu na umemweka mkaka mwingine ambaye hata simjui. Sasa kwa taarifa yako, nachotaka vyombo vyangu.
Mdogo wangu, umeshindwa hata kuja kuniona wewe mdogo wangu, kweli hivyo?
Hapana sister, majukumu ya hapa na pale. Si unajua mdogo wako na mishemishe nyingi zile za ajabu ajabu. Ila ningepata taarifa mapema, mimi ningekuja.
Vyombo vyako vipo pale kwa sababu ya mimi kutokupata kodi yangu. Naomba unielewe kwa hilo. Mtakaponiletea pesa yangu ndio mtakapokuja kuchukua vyombo vyenu. Tofauti na hapo nimemaliza. Tena usinijue.
Haya tu mdogo wangu, ila angalia mambo unayofanya.
Pole kwa changamoto.
Shapoa.
Tatizo mdogo wako usela mwingi. Anaendekeza usela kuliko kitu chengine, mbishi. Acha jao basi. Sikiliza sisi.
Acha jao nini wakati mwenzio anaongea ukweli? Acha hayo mdogo wangu, dunia hii. We haya, utavamia vitu vingine sivyo, utakutana na vitu.
Vyombo mpati. Nimemaliza.
Nasema nataka vyombo vyangu.
Nimemaliza.
Unavijua nimevinunua shilingi ngapi?
Sikiliza sisi. Kwa kuwa nimekuja hapa ghafla ghafla. Niangalie tu. Kweli ndio huo. Nakusave basi hata kwa panado nini, si unajua. Ngoja mimi nikaseti huko mipango, naweza nikarudi kwa wakati mwingine.
Haya poa, nakushukuru mdogo wangu.
Poa.
Haya, ila jiangalie uko unapoenda.
Baridi. Haya, sisi tunaondoka mgonjwa.
Haya, mimi hata siwasindikizi.
Ugua pole.
Haya, mimi nishapoa.
Dada Nei, nimekuja kukupa umbea. Na sio umbea tu, ni onyo. Yule baba yako mwenye nyumba yule sio mtu mzuri.
Nini?
Sio mtu mzuri. Mchawi.
Ndio maana siku ile nilikuwa naongea naye akawa anajisheua sana, anajiamini, anaongea vitu vya ajabu ajabu.
Nengeneka tu akuloge shoga yangu.
Nitakuwa makini sana mdogo wangu.
Nimekuja tu kuletea umbea, ninaondoka shoga yangu.
Haya poa shoga yangu, asante.
Haya.
Aro ndugu yangu Kinazi. Nina katatizo hapa, nilikuwa nakuomba mara moja ufike hapa. Nina kashida. Wahi haraka ndugu yangu. Nina matatizo kidogo. Wahi ndugu yangu, wahi.
Oh, eh, eh. Oh, siri nzito. Oh. Siri nzito.
Karibu ndugu yangu, karibu, karibu.
Asante.
Karibu.
Vipi ndugu yangu? Za hapa.
Salama.
Vipi maendeleo?
Sawa kabisa.
Maana umenitia pressure ndugu yangu. Haya, una matatizo gani tena?
Ndugu yangu, matatizo ninayo ndugu yangu.
Yepi?
Karika kazi ndugu yangu, karika kazi. Karika kazi kengine. Ndugu yangu nimetumuliwa na uli mwenzangu.
Wewe. Ile kazi uliokuwa unafanya ya ulinzi ile?
Ndiyo baba.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Oh, eh, eh. Oh, siri nzito. Oh. Siri nzito.
Tatizo ni changamoto. Usi unajua tuna changamoto, ni binadamu sisi bwana. Tuna matatizo. Kila binadamu.
Au umeiba?
Hapana ndugu yangu, yani sinaga mchezo huo kabisa. Sinaga mchezo huo. Sinaga mchezo huo.
Du.
Kwa kweli ndugu yangu, nimefukuzwa na sijui nitashika mti gani hapa mjini.
Pole sana ndugu yangu.
Nakushukuru. Lakini ndo hivyo ndugu yangu. Ndo hivyo ndugu yangu. Sina pa kwenda, sijui nitakula nini mjini hapa. Wewe mwenyewe unaona.
Ni kweli. Lakini unajua hapa mjini kazi ni ngumu sana kuzipata.
Ndio ndio. Kweli kweli.
Ila anyway, naomba nipe muda kidogo.
Sawa sawa ewa ndugu.
Nitajaribu kukutafutia tafutia. Sawa?
Sawa sawa ndugu yangu.
Kuna rafiki yangu mmoja hivi nitajaribu kuongea naye.
Ndio wawa, nitakushukuru.
Kwa sababu ni mtu tu mwenye pesa zake, kwa hiyo usijali.
Sawa sawa ndugu yangu, tuko
Kama atahitaji kijana nitakuchukua.
sawa sawa ndugu yangu, tuko pamoja. Sawa sawa ndugu yangu.
Basi kuwa na amani ndugu yangu, usijali.
Sawa sawa ndugu yangu. Sawa sawa, asante.
Pole sana. Haya, asante sana.
Hisi ni siri nzito. Oh, oh. Yaliyojificha, yaliyojificha yasikie kwa mwenzako, kama hujui utajuta isee. Yaliyojificha, yaliyojificha, yaliyojificha yasikie tu kwa jirani eh, eh. Nimezunguka kote kutafuta, lakini bado sijapata. Nasubiri labda anipe Maulana. Siri nzito, siri nzito, siri nzito, siri nzito.
Wewe binti, wewe binti. Wewe binti wewe. Naona unanifuatilia sana. Na yote unayazungumza kuhusu mimi, mimi nayapata. Huu mdomo wako na kauli zako zitakuponza. Sitaki unifuatilie. Takupoteza mara moja. Sinaga mchezo mimi. Sijui umenielewa hapo, na sitarudia tena. Nimemaliza.
Ina maana maneno yale nilikuwa naongea siku ile alinisikia? Ama kweli mchawi.
Shoga yangu. Na bonge la ubuyu tena wa moto.
Niambie udugu wangu, nipe huo ubuyu wa moto kabla hujapoa.
Na dada wa hiari. Huyo dada kapanga chumba. Iko chumba sasa hivi anakaa mdogo wake. Baba mwenye nyumba siku kaenda, anataka hela ya kodi.
Jamani. Jamani, begi langu niliweka hapa jamani. Ah. Jamani. Ah. Nitafanyaje sasa? Jamani.
Baba mwenye nyumba anamwambia nataka hela yangu ya kodi. Kumbe jana uma halina hata mia mfukoni, shoga yangu ninavyosema.
Tayari naye.
Akwambia basi. Yule mkaka kafukuzwa, kaamua kuondoka. Yule baba mwenye nyumba kaamua kumpangisha mpangaji mwingine.
Samahani bulaza.
Bila samani.
Hivi ulimwona mtu amepita hapa na begi la buluu buluu?
Hapana, sijamuona. Sijamuona mtu yoyote.
Ndio nimeshaibiwa.
Kaka karudi kwa dada yake. Dada ya yule mkaka kaondoka pale nyumbani kwao. Kaenda kwa yule baba mwenye nyumba, kamchapa shoga yangu kisa vyombo. Akarudi zake nyumbani bila vyombo. Mimi na umbea wangu tena, yeye sikai kutulia nyumbani, nikamfuata.
Kama ninavyokujua.
Ndio unanijua.
Siku yako moja itakukuta jambo, nengeneka tu.
Si nikaenda. Nikamwambia baba mwenye nyumba yako sio mtu mzuri, ni mchawi.
Kwani kwenye begi lako kulikuwa kuna nini?
Kuna nguo, kuna hela.
Pole sana.
Sasa ubuyu wa leo unaanzia hapa.
Ndio nilikuwa ninausubiria huo.
Sikuwa natoka zangu gengeni shoga yangu. Shoga yangu kilichonikuta. Si nimekutana na baba mwenye nyumba. Yule baba acha niite. We mtoto wewe. Unanifuatilia sana. Sijui nikaongea maneno mengi ndugu yangu ya kunitisha.
Usiniambie.
Nusu mkojo unitoke ndugu yangu. Kanipa onyo ndugu yangu. Mwenyewe nilikoma. Nikabaki na shangaa. Alisikia vipi siku ile?
Wewe naye shoga yangu ndo ukome, siku nyingine uache umbea. Utuliege kimbelembele sasa subiri kukute jambo na bado hapo.
Siri, siri nzito.
Mume wangu. Tunafanyaje sasa? Maana mpwa wetu ndio huyo kashakuja na unakumbuka nadhani kuna ahadi ambazo tulishaziweka.
Kuhusu swala la mpwa wetu Kidoti, sio?
Ndio.
Hilo mke wangu usiwe na wasiwasi nalo. Yaani kuhusu wasiwasi vunja kabisa. Kwa sababu mimi kuna mtu ambaye namuamini. Nitamuelekeza hilo swala na atalisimamia vyema kabisa. Nitazungumza naye kwa kina. Yeye atalisimamia kuhusu mpwa wetu na hakika kila kitu kitakaa sawa.
Mr. Mpate, habari yako ndugu yangu? Fresh tu. Kwa kweli ajambo. Ajambo kabisa, Mungu anasaidia kwa kweli.
Mimi nimekuambia atoke kule kijijini aje mjini kwa lengo la kuja kuishi na sisi ili tumsomeshe. Na yule na hakika kabisa ni damu yako.
Ni kweli kabisa yani. Si unajua mume wangu, kaka mwenyewe mimi ndo nilikuwa mimi na yeye tu. Kwa hiyo kaka amefariki, mimi ndo nilobaki, mimi ndo baba yake, mimi ndo mama yake. Kwa hiyo nadhani msaada wako mkubwa sana na uhitaji yani.
Bila shaka upo nyumbani sasa, si ndio? Oh, okay sawa. Sasa unajua ndugu yangu, mimi bwana nilikuwa na shida.
Kwa hiyo mume wangu, hivi unawaza tumpeleke kwenye chuo gani sasa?
Kwa jinsi nilivyokuwa nimetafakari mimi, na hata hivyo nilitaka nizungumze na wewe tu kabla, ingawa umeniwahi. Mimi nawaza tumpeleke chuo cha ufundi. Na ndio maana huko kuna rafiki yangu mkubwa tu ambaye yeye anasimamia masuala yote hayo na ni mwalimu ambaye anaheshimika katika kile chuo. Kwa hiyo ndio maana nimekuondoa shaka kabisa. Hana wasiwasi hata kidogo.
Nashukuru sana mume wangu.
Basi hilo halina tatizo.
Asante, nashukuru sana.
Naamini wewe ndio utakayenisaidia. Shida yangu ipo hivi. Kuna ndugu yangu mmoja hivi ametokea shamba huko kijijini. Hana muda mrefu sana hapa mjini. Alikuwa anajishughulisha tu na kazi zake za ulinzi. Umeona bwana? Sasa kilichokuja kutokea, kuna mistake imetokea kazini kwao kule. Si ndo kapunguzwa na yeye. We acha tu ndugu yangu. Basi toka alivyopunguzwa mpaka leo yupo nyumbani. Hana kazi yoyote. Sio wa kike, wa kiume. Basi ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako.
Nishakwambia tulie, hii hela ujue. Na hela nimeona mimi tangia nipo kule na fina kuja hivi. Kwa hiyo kuwa mpole. Wewe si umeshaiona kwamba hii ni hela.
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nilikuwa naomba Bwana Mpate, kama itawezekana, naomba umsaidie basi, japo aje hata hapo nyumbani kulinda linda mjengo wako.
Sasa kinachofuata hapa mimi na inabidi tukae tufanye mpango tuigawane hii hela, sawa?
Sawa mjomba.
Basi tulia basi.
Mimi nimekuelewa, wewe fanya hivyo tondoke.
Tulia kwanza. Muona mshikaji yule kule? Yule atakuwa ndo anaangusha ile pesa. Kwa hiyo njoo tugawane, sawa? Njoo.
Yuko vizuri, yuko vizuri kabisa. Wala haina shida.
Hamna bwana. Kwenye tabia hizo, tabia za wizi hana kabisa. Basi nashukuru ndugu yangu, mimi nitakuja naye. Nitakuja naye. Ah, sawa, asante sana. Okay, sawa. Haya.
Bulaza, hayo mahela nimeyaona bulaza, mahela.
Tulia basi, tulia, nishakwambia tulia. Mbona mapepe Tulia.
Mungu mkubwa kweli do.
Naweza nikafanya chochote kile, hii pesa mimi nikatembea nayo, ila cha kufanya hapa, subiri basi, nini sasa? Alokota pesa kati yangu mimi na wewe nani?
Lakini si ya kwetu wote zote.
Tulia. Ishakuwa ya kwetu wote. Yaani wewe mangu mimi kutaka kutugana mimi na wewe ishakuwa ya kwetu, tuliza basi mapepe.
Wote zote.
Sasa sikia, hii ni hela ujue. Jamani nimeona kapita hapa, hebu tulie kwanza.
We, uondoke.
Sio niondoke, wewe uamini au? Sasa sikia nikwambie kitu, sawa? Cha kufanya hapa, mimi ngoja nitangulie na hizi pesa, tutakutana pale stand pale kule barabarani kule, kitu gani hii pesa, sawa?
Hapana, mimi sikujui bulaza, na wewe unijui mimi.
Ila mimi nakujua wewe. Sasa mimi nakujua. Basi sikia.
Sasa kama mimi
Sikia nikwambie kitu. Ili ujue kabisa kwamba mimi mwaminifu afu sina mambo mengi kwenye pesa. Shika hii pesa. Cha kufanya sasa. Mimi nakukabidhi hiyo pesa, nimekuamini japo kama sikujui. Cha kufanya basi hapo. Wewe inabidi utangulie barabarani nikukute stand. Umenielewa?
sawa.
Tulia basi. Mbona unakuwa na mapepe? Nishakwambia tuliza mapepe. Nishakwambia hii pesa haihitaji maswala ya kukurupuka, vipi unanielewa? Yaani nimekabidhi pesa tu tayari ushaanza kuwaka kupiga. Mimi nakuamini vipi? Siku kwanza nikupige. Haya hapa kidogo afadhali, huu ushahidi lakini wewe mimi sio photographer maana unaweza kupiga picha unijazie simu yangu.
Piga na nyingine bulaza.
Cha kufanya hapa, nige shilingi 5000 hapa ili mimi nifanye nauli baadaye tuonane kule juu.
Bulaza, mimi 5,000 sina. Angalia, nina buku. Na hiyo buku hiyo ni ya kula.
Sasa mshikaji wangu unataka kutoa buku, mimi nakupa hela. Basi nige hilo buku kwanza, lete hilo buku. Sasa umeona ile buku mimi nitapanda boda boda. Hizo pesa kwa nazo makini kwa sababu ishaanza kuona kuna mapepe. Tulia, relax. Nikukute pale barabarani tugane hii pesa, sawa?
Usihofu bulaza, mimi unanikuta, wallahi unanikuta.
Baridi haina shida, wewe tembea hapa, mambo yashakuwa mengi. Wewe tembea afu nikukute pale pale.
Haya bulaza.
Tuliza mapepe. Mtu mwenyewe njaa kibao, hana chochote mshikaji wangu. Yaani nimeambulia kuongea tu nimejikausha kola. Rafiki yangu sema sio mbaya. Mtu mwenyewe mfukoni ana buku tu rafiki yangu. Mimi nishapata buku hapa na wewe uchukue jela, mimi nichukue jela niongeze maji, kilichobaki ndio hicho hicho. Hamna issue yoyote iliyobaki. Sema sababu si mazingira mengine inabidi sasa tukatafute change tu ugawe na wewe.
Ah, poa.
Au sio?
Haina shida.
Baridi sema kashajaa. Maisha leo ni mbovu kinoma. Mshikaji sisi tumeamka na gundu gani mshikaji wangu?
Kweli Mungu mkubwa jamani. Yaani nilikuwa natafuta pesa nimepata hivi hivi. Ha. Na kwa chochoro hizi zote kunipata si rahisi yule jamaa. Eti kanipiga mpicha. Mpicha hapa mjini hapa. Utanipataje mimi?
Na mimi nishakimbia na muhela wangu. Sasa kama mjinga yeye sio mimi. Mimi mjanja tu. Yaani mimi mjanja. Mimi mjanja tu. Nimekimbia na hela muhela yote hii. Hii mimi naenda kupanga na nyingine naweza nikapata hata hela kuanzisha biashara mdogo mdogo. Kweli Mungu mkubwa ndugu yangu. Do. Yaani maisha haya napata hela kirahisi rahisi. Sasa yule aliniibia begi hajanikomoa. Nasema tu hajanikomoa kwa sababu angenikomoa ningekuwa mpaka sasa hivi bado nahangaika, lakini na muhela huo 600,000, 600,000, haya 100,000 naenda kununua begi, nanunua na munguo, nanunua kila kitu pamoja na simu kubwa, mara napiga hivi picha. Kama yeye alivyojiona mjanja kunipiga picha, na mimi sasa napiga picha kwenye msimu mkubwa huu umekaa hivi napiga picha hivi. Mungu mkubwa kweli ndugu yangu. No. Haya mahela yangu haya. Sasa sijui nifanyeje. Cheki angalia, unaonekana kabisa pap pap pap. Hela nyingi. Hela nyingi sana hii, yani bibilau tu. Ngoja. Mama. Jamani jamani. He. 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 Ha. He. Mama. He. Kwani hapa mjini. Ha. Ngoja. Jamani jamani, wameniibia tena.
Oh, eh, eh, mm. Oh, siri siri nzito, oh. Siri nzito, oh, oh. Mm. Yaliyojificha, yaliyojificha yasikie kwa mwenzako, kama hujui utajuta ise. Yaliyojificha, yaliyojificha, yaliyojificha yasikie tu kwa jirani, eh, eh.